Na ninachokitumaini ubuheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia. Niko naye hapa Dominic Salamba, ukipenda muite Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini bila kusahau Yusufu Katalambula. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi bwana ni sajili zote za Young Africans kuelekea msimu ujao. Ni maeneo yapi yanapaswa kuboreshwa na nini huko? Basi Dominic Salamba yupo hapa kwa kazi hiyo moja tu ya kutujuza kinaga ubaga. Waswahili wanasema anakwenda kutoboa siri, anakwenda kuweka mambo hadharani. Young Africans nini wanakwenda na wanatakiwa kufanya kwenye dirisha kubwa la usajili? Ni kwa sababu gani tunazungumza hivyo ama tunatoa siri hizo? Ni kwa sababu ligi kuu ya soka Tanzania bara inaendeendea ukingoni na timu zimeshaanza kuhusishwa na wachezaji kadha wa kadha. Halo, usibanduke, baki nasi bwana, sako kwa bako, ili usielewe matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Katalambula Yusuf, kwa vizuri, uzima wako haulalamiki.
Ya, nipo vizuri. Namshukuru Mungu. Kabisa.
Dominic Salamba, bila shida wala shaka, afya yako ni njema pia.
Mimi niko vizuri kabisa.
Mungu akubariki sana.
Ndio.
Sawa, tuanze kwako Chifu Nzobane kama Zumfela, pale kwenye klabu ya Young Africans, kwa jinsi ambavyo unaitazama klabu hiyo, unadhani na kufikiri ni maeneo yapi ambayo unahisi yanatakiwa yafanyiwe nguvu kubwa mno kwenye kuboreshwa dirisha kubwa la usajili, kwa sababu kwa sasa ligi zinaelekea ukingoni na mengi yanazungumzwa, tetesi zimeshaanza na timu zimeshaanza pia kutafuta wachezaji ili ikifika kwenye upande wa dirisha kufunguliwa ni kutambulisha tu na kuweka mambo sawa bin sawia.
Nafikiri kwa upande wa klabu ya Yanga mliozungumza, nafikiri ni timu ambayo ina malengo makubwa ya mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu.
Okay. Very sure.
Na kila msimu wao wanakuwa ni title contender, kwa maana kwamba wanakuwa wanawania ubingwa wa nchi. Lakini kwenye siku za karibuni wameendelea kujipambanua na kutamani kuwa miongoni mwa timu kubwa barani Afrika.
Ndio.
Ndio maana ukiangalia katika misimu ya karibuni sajili zao nyingi ambazo wanazifanya hawazifanyi tu kwa maana ya kureflect mafanikio ya ndani, lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaweza kupenetrate na kuja kuwa miongoni mwa timu bora barani Afrika.
Yes.
Walitamani kufika hatua ya nusu finali, hatua ya robo finali, lakini katika msimu huu wameishia katika hatua ya makundi kutoka katika nafasi ya tatu. Lakini pia ukiangalia kwa viwango vya ubora barani Afrika wameweza kusogea from 1 mpaka nafasi ya 12 katika muda mfupi.
Yeah.
Kwa hiyo wana mabadiliko mengi ambayo wataweza kuyafanya. Mabadiliko ya kwanza ambayo watakayofanya ni kwa kuangalia aina ya wachezaji wanaosajili. Unajua nchi yetu imetoa loophole au imetoa nafasi kwa timu kusajili nyota 12 wa kigeni ambao wanaweza kwenda kusaidia timu katika michuano mbalimbali.
Okay. Very sure kabisa.
Kwa hiyo katika nyota 12 haijasema kwamba ni lazima usajili nyota 12, lakini sajili nyota idadi yao isizidi ngapi?
Okay.
Isizidi 12.
12.
Kwa hiyo kuna wakati mwingine haikulazimishi uchukue wote 12.
Yeah.
Unaona, unaweza ukachukua 6, ukachukua watano, ukachukua wanne, itategemea na malengo.
Yes.
Sasa hii ya kuchukua 12 wote wakati mwingine imekuwa ikizikosti timu kwa sababu ukiangalia bajeti walionao ni ndogo. Unaweza kukuta pengine bajeti ya usajili iliyopangwa, natoa mfano, labda ni bilioni 5.
Yeah.
Bilioni 5 maana au bilioni 6 kwa mfano, 6 bilioni ambayo ndio bajeti ya usajili wa timu.
Yeah.
Sawa? Maana yake ukigawanya kwa wachezaji 12 tu kwanza ukiacha hata wakizawa, maana yake wastani wake unapata almost karibia ni inakuwa kama ni bilioni ngapi? Ukichukua hapa bilioni 10 na bilioni 6, tutaenda kwa vivid number, ukachukua 6 bilioni kwa mfano, unaona, ukaja ukaigawanya kwa labda kwa 12.
Yeah.
Yeah.
Unaona, kwa 12. Maana yake unazungumzia almost wastani wa milioni 500 kwa kila mchezaji.
Ndio.
Yaani hao ni wa kigeni tu. Milioni 500 unazungumzia dola 200,000 na dola 200,000.
Yes.
Dola 220,000 hivi.
Yeah.
Ndio milioni 500. Sasa je, dola 220,000 unapata mchezaji gani wa maana ambaye atakufanya wewe uweze kufikia hatua za juu kwenye michuano ya kimataifa?
Okay.
Unapata wapi mchezaji ambaye atakufanya ufikie robo finali? Si unaelewa sijui?
Na kupata uzuri.
Yeah. Kwa hiyo unagundua kwamba huu mgawanyiko hauko sawa, kwa sababu kwa sasa ukiangalia sokoni mchezaji ambaye yani amekosa kosa sana kwa gharama ya chini mzuri ni kuanzia dola 500,000, 700,000 mpaka 1B kwa upande wa Afrika.
Yeah. Okay.
Ukizungumzia dola 500,000 unazungumzia bilioni 1 na kama milioni 200 hivi. Kwa hiyo hiyo hela ya 6 bilioni unaweza ukapata wachezaji 6 tu au 5. Si unaelewa?
Na kupata uzuri.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwa kutaka kuchukua wachezaji wengi watimie 12 ndio unakwenda kuchukua sawa wachezaji wa kigeni, lakini wa kawaida dola 300,000, 250,000, wakifika hawawezi kuja kuprove, na itakufanya uende kuchukua wachezaji wengi ambao ndio wanaanza kuimage, yani wanaibukia, hawaja prove. Unajua kwa tofauti ya sajili mbili.
Yeah.
Kuna kuchukua mtu ambaye yupo kwenye ligi ya Zambia ndio anaanza kuchipua kijana, hana profile, lakini ameonyesha kitu kizuri.
Okay. Yeah.
Yule unaweza ukampata kwa dola 200,000, 180,000, 300,000. Sababu ndio anaanza kuimage.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Lakini ukimchukua huyo ana guarantee ya kufanya aweze kufikisha kwenye malengo.
Okay.
Ndio sajili zile za kina Alassane Kouma, wakina Celestine Ecua. Yaani hauna miaka mitatu nyuma ya profile yake alifanya nini?
Yeah.
So unaelewa Kwa hiyo hizo ndio sajili ambazo mwisho wa siku haziwezi kwenda kukliki.
Na kupata uzuri salama.
Inatakiwa uchukue mchezaji ambaye amesha prove. Yaani kama ni mshambuliaji tayari ana misimu mitatu, ana average. Msimu uliopita alikuwa na goli 16, goli 12, goli ngapi? Kwa hiyo tayari ana wastani ambao wewe unakushawishi. Lakini sio tu ameingia ligi ya Ghana, amecheza msimu mmoja ana goli 20. Tayari unakwenda unabeba. Kwa hiyo cha kwanza eneo la kwenda kufanya improvement ni kuhakikisha kwamba sio lazima waende kutumia nyota wote 12 kwa sajili.
Okay.
Jambo la kwanza. Lakini kama una capacity, kama una muscles, unaweza kwenda kusajili.
Sawa.
Lakini ni bora ukachukua wachache, ukashirikiana na wazao wa ndani, ili ukapata kikosi ambacho kitoka nyota wachache ambao wana nguvu. Mfano leo hiyo Yanga nyota inaanza mechi. Kuna nyota mpaka watano au wanne wa kigeni, hata kwenye benchi hawapo. Wakati hawa ni wachezaji ambao inatakiwa anapokosekana iwe either ni plani ya mwalimu anampumzisha au ana majeraha. Basi. Kwa sababu hawa yani gharama zao ni kubwa, hawa wanalipiwa working permit ambayo mbongo alipiwi, kibali cha kazi analipiwa huyu.
Yeah.
Alipo in terms of dollar. Kwa lazima umtumie effectively kwa ule muda ili akurudishie return ya mafanikio. Lakini sasa unakuta mchezaji wa kigeni msimu mzima ukipiga average ya mechi alizocheza hazifikii hata nusu ya mechi.
Okay.
Unakuta wale wazao ambao ndio unawapatia fedha ya kawaida ndio ambao unawatumia mpaka mpaka ile kiwango cha mwisho cha utimamu wao. Leo tunazungumza hapa Yanga, Duke Abuya na Maxi ndio wanatumika sana. Kwa sababu si kwamba mwalimu anataka watumie pamoja na makosa yao.
Yeah.
Hawana mbadala, yani hamna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya kile ambacho anafanya.
Yes.
Kwa hiyo inalazimika watu, lakini hawa wenyewe ukiwaangalia bado hawajafikia kwenye level ya Afrika. Yaani leo uweze kumchukua Maxi ukamchukua na Duke ukasema atakupatia kitu kwenye klabu bingwa mechi ya robo finali. Hapana. Ni wachezaji wazuri wa average ya katikati.
Kati.
Sio, unaelewa?
Okay.
Kama kweli unataka uchukue ubingwa wa Afrika, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga sasa hizi wachezaji pekee ambao wanaweza wakupatia kitu katika level ya juu kabisa ubora wao, mimi ukiniuliza kwa mfano kwa saizi, wako wachezaji hawa wawili tu,
wawili ambaye nani na nani?
Diarra na Yao Kouassi. Basi achilia na udogo huyu Okelo.
Diarra
Okelo tunamchukua ndo anaingia bado, yani mimi siwezi kumtemu kama ni mchezaji wa level hiyo saizi.
Anakuja.
Sababu bado anakuwa kijana, anaendelea kwenda. Huyu tumpe exceptional.
Yeah.
Tumpe exception. Tuchukue wale wengine wenye experience.
Yeah.
Wachezaji hao Wawili tu.
wawili. Djigui Diarra Yao Kouassi.
Yao Kouassi katika ubora wake Diarra.
Pacome Peodoh Zouzoua.
End of the era brother. Kashafika mwisho.
Maxi Mpia Nzengeli.
Maxi, niambie wewe toka umeanza kumfuatilia, simshushie heshima.
Yes.
Hapa tunazungumzia level ya nusu finali, tunazungumzia level ya klabu bingwa finali, robo finali.
Yeah.
So unanielewa?
Yeah.
Hatuzungumzii hizi za chini. Ni mechi gani ambayo Maxi kubwa amefanya vizuri?
Na ana goli moja michuano ya CAF.
Mpaka sasa. Yaani niambie kama mechi hii Max alikuwa noma ya klabu bingwa barani Afrika. Mechi kubwa.
Na hapo kwa maana hao wawili ni wa jumla kwa wachezaji ama ni wale wa kimataifa tu?
Wa kimataifa nimezungumzia.
Okay.
Wa kimataifa. Ambao ndio tunaamini kwamba bado hawezi kupa kitu.
Hata Prince Mpumelelo Dube na yeye Okay.
Ni wa kawaida. Yaani wako wawili tu. Yaani ndio uhalisia. Yaani kama mimi ndio nakuwa nani? Sio kwa watu wawili. Pacome yule wa nyuma sawa. Lakini tunazungumzia current.
Yes.
Sasa Pacome shughuli yake maisha. Mimi binafsi. Yaani kama hata unaniambia kwa leo hii SALAMBA bana Pacome vipi? Mimi kama binafsi angeachwa tu.
shughuli yake imeishia pale.
Hana faida nyingine yote kwenye timu.
Kwa mimi binafsi nikiangalia mchango unaotoka kwa saizi, hawezi kuwasaidia chochote kwenye timu.
Yeah. Sawa. Tusalie hapo hapo. SALAMBA umetupa kwa ujumla namna ambavyo wanatakiwa waboreshe timu yao hasa kwenye nini, kwenye sajili za dirisha kubwa na dogo, lakini pia umezungumza hapo mambo mazuri kweli kweli. Si lazima kusajili wachezaji wengi, lakini unaweza kusajili wachache wenye quality kubwa kaungana na wale wengine wakafanya kitu kizuri. Kwa sasa hivi Young Africans ukitazama umetoa wachezaji wawili tu wa kimataifa ndio ambao wanafanya vizuri.
Ndio.
Kwa ujumla ni maeneo sasa, tuguse kwenye maeneo ambayo yanapaswa kuongezewa nguvu zaidi.
Ndio. Ndio nimekuambia hapo kwamba kwa mantiki hiyo, kwa mimi kama unaniambia
Kwa hiyo maanake Yanga watakiwa tafuta tena beki wakati mwingine.
nisikilize kwa makini. Yaani kama tunataka tuangalie hawa wakizawa hatuwagusi kwa sababu wako nyumbani na hawana gharama kubwa.
Yeah. Ndio.
Yaani lazima wawepo.
Kabisa.
Leo utamzungumzia Dickson Job, utamzungumzia Bacca, utamzungumzia Mwamnyeto. Hii ndio quality tulionayo ya nchi yetu ambayo hatuwezi kukibadilisha.
Okay.
Yaani ndio nyumbani kwetu, ndio wa kwetu. Yaani huwezi ukabadilisha. Yaani ndio wa kwetu.
Very sure.
Yaani lazima wawepo tu no matter what.
Very sure.
Sawa eh?
Yes.
Kwa hiyo hawa tusiwaguse. Lakini katika hao 12 kama wanasajili wachezaji walio katika level hiyo, nimekuambia kwa ngapi?
Yeah.
Kwa saizi wawili tu.
Wawili.
Na plus na huyu dogo Okelo. Kwa tufanye wako watatu kwa sababu anakuwa watatu.
Watatu. Yes.
Kwa hiyo kuna nafasi ngapi nyingine hapo? 9.
Tisa.
Yaani hapo ukiacha mapenzi yatusaidiaga, yaani kama ni kweli utakaweka tili. Hao 9 wote fagia.
Au Pacome alitusaidiaga misimu miwili nyuma.
Yaani fagia hiyo historia. Yaani hapo maana yake unakwenda kusajili wachezaji 9. Sasa baada ya kuchukua 9 wengine, kausha, chukua watatu, ongeza wengine 4.
Okay.
Wawe 7. Kwa sababu mabadiliko mengine wanafanya wa ndani wanaweza wakaenda kusapoti. Kuna haja gani ya kuona wengine wanakaa benchi ambao watumie kuna hela nyingi?
Okay. Na ni wachezaji kutokea nje.
Ya kwa sababu huwezi kupanga wote.
Yes, kabisa.
Ila ukiwa na 7 ukaangalia maeneo, okay, hapa tayari nina Okelo, nina Yokwasi, nina Diarra.
Yeah.
Unaamua kuongeza beki mwingine wakati wa 4. Beki ambaye atakuja kupata na hawa ili hawa sawa wagongane hawa, yani sawa Bacca, Jobu wapambanie namba na Mwamnyeto.
Yeah.
Yaani wagombanie namba na beki mmoja ambaye ni panga pangua. Unachukua beki wa kati wa maana kama kipindi kile Inonga yule, kuna beki alikuwepo yuko nafikiri alikuwa ni FAR Rabat, ni timu gani ile ya Morocco yule? Ni Mkongomani, beki moja kitasa moja mzuri Mkongomani, alikuwa beki moja mzuri sana, lakini kwa beki mwingine alikuwa nafikiri ni Babekene yule Dayo, somebody
Okay.
Dai.
Dayo, unaona? Yaani kuna wale walinzi wale Dayo na somebody Dayo.
Yes.
Yaani huyu, yaani kile kitasa kweli, yani kikaa pale kitasa ambaye akili imetulia, maarifa yapo na kila kitu.
Yeah.
Weka pale beki ya maana pale. Yaani beki unakwenda unachukua dola 700,000 unaweka pale. Beki inakaa pale. Kwa hiyo maana yake huyu anakwenda kuwachangamsha hawa. Sawa eh? Hawa anakwenda kuwachangamsha hawa ambao tunawazungumzia.
Okay.
Sisi kwa upande ya hawa walinzi wa pembeni hatuna shida kubwa, hata kuna namba 3 hatuna shida kubwa. Mohamed Hussein anaweza akacheza vizuri kabisa. Hakupatia kitu. Tumeka wote tunafanya.
Okay.
Au unatafuta beki mwingine wa humu ndani, beki kama wale Pascal Msindo ukimpata yule ukamweka pale, ukamtia ndimu yule, anakupa kitu kabisa.
Msindo Azam, yes. Okay.
They can do it. Hapo umeongeza beki wa kati pale mmoja, unakwenda kuchukua namba 6 mmoja unaweka pale wa maana, namba 6 wa maana ambaye anaweza kuja kucheza na hao kina Andabwile.
Yes.
Tunawadharau tu, lakini utofauti wao ni mdogo sana, hujawaamini. Mimi nakwambia ukweli, yani hawa hawajajengea tu trust, lakini wachezaji wazuri sana.
Yeah. Okay.
Akaja akapati pale katikati mmoja, unachukua namba 8 mmoja machachari yani wa ukweli, unaweka pale, unachukua striker yako mmoja unaweka pale na winga yako mmoja, maliza kazi.
Ndio. Yes. Yeah. Kwa wachezaji 1, 2, 3, 4, kama watano, na wale wakina Diarra waliobaki, na kuwa wachezaji 8, shughuli imekwisha.
4 5, ushamaliza. 8 kwisha. Ambao unajua mimi hawa jeshi limekamilika yani.
Panga pangua wataanza, hakuna atakayekula fedha ya bure hapa.
Utaanza. Sawa, lakini unakwenda kuchukua haya, kwa tuangalie sawa. Ukimwangalia mtu kama nani Duke Abuya anajituma sana.
Yes. Yeah.
Anajituma katika ubora wa uwezo wake. Unajua kuna kitu cha watu bidi waelewe.
Yeah.
Yaani Cisco unatangaza vizuri sana, lakini level yako si ya kwenda CNN.
Okay.
Sio unaelewa?
Na kupata uzuri
Sio ya kwenda BBC, lakini ni unatangaza katika ubora wa hali wa juu sana.
katika ubora wako hali ya juu.
Yeah.
Wa juu na unafanya vizuri sana, lakini sasa level yako ndio hiyo sasa. Lakini sasa level yako haikufanyi ndio uende kwenye kila si unaelewa?
Na kupata uzuri, yes.
Kwenye kila level. Kwa hiyo ukimwangalia Duke ni mango ya kiungo kama mkabaji, mshambuliaji mzuri sana. Anatimiza majukumu yake sana, lakini level yake pale ndio imefikia mwisho.
Mwisho.
Anapokutana na watu wa level ya juu, anakosa maarifa, anakosa utulivu kwa sababu ndio anacheza kwenye piki yake, the same to Max. Kwa hiyo utamuona mzuri kwenye Dodoma Jiji, kwenye Azam, kwenye Simba, mechi ambazo wote mnafanana viwango.
Viwango.
Lakini siku imekuja na Mamelodi, umeona kidribble, umeona kabisa kidribble mpira. Umeona akipiga tani. Kwa sababu anakutana na watu ambao level unaona kama wale wakina Alenda wale. Mwana ngoma zile. Sasa wewe unacheza vipi huyo? Yule mkamie pengine.
Hatari. Yeah.
Unaelewa?
Na kupata uzuri.
Mamelodi anakwenda ugenini finali, anacheza kama yuko nyumbani basi. Tukiamua kupiga pasi tunapiga.
Basi.
Umeona ile ni pressure. Wale FAR Rabat timu nyingine pale unachukua 6 finali.
Okay.
Kila ukilazimisha unakutana na wale najua wakina Mokoena hawa, wakina Mudau. Sasa vile unaona kile ndo anakwenda kustaafu vile.
Uliso Mudau.
Yaani kwenye sita, kwenye sita anachukua mpira kwenye sita, anakutikisa na anatoka huko kwa Big G.
Na Themba Zwane.
Sasa hizo ndio quality za ubingwa wa Afrika.
Okay.
Yaani hizo ndio quality hizo za ubingwa Yaani hizo ndio quality brother.
wa Afrika.
Unanielewa?
Yes.
Kuna mabeki wao wakati na mzuzu yule. Hao ni mabeki wa Afrika.
Tuna safari ndefu sana SALAMBA.
Bado ndefu. Yaani safari ndefu. Yaani hiyo tunakuwa tunadanganyanaga tu. Safari ni ndefu. Wewe angalia ile pyramid ile. Ya kina Mayele.
Yes.
Kuna muda Mayele anasugua benchi na fresh tu. Si unaelewa?
Yeah.
Kama kuna kilicho tokea. Wewe na wale watu. Kuna yule kiungo mmoja alikuwa ananyoga upala yule, pyramid yule. Kiungo ananyoga dongo, si ni nchi gani yule?
Msenegali.
Unaona mashine ile? Sasa yule unaweza ukamkompea na Max pengine sio na Kante sio na nani sio na unamkompea wapi?
Ni ngumu, mbingu na ardhi.
Njoo kwa Aliou Dieng. Njoo kwa yule kiungo wa FAR Rabat wa Berkane yule Kamara, Samba yule Kamara.
Kamara.
Tolu ile.
Kuna siku nilicheka, kuna mtu mmoja amemhusisha Dieng kuja Young Africans. Dieng huyu ambaye anatakiwa Spain huko.
Sasa ndo unaona sasa Kwa hiyo unaelewa kwambia? Kwa hiyo unaanza kuzungumza?
Yes.
Kwa hiyo umeona hiyo level hiyo?
Yeah.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukajibana. Ukaignore wachezaji watatu, ukamchukua Dieng.
Ukachukua mmoja.
Ukamweka pale.
Kabisa.
Alafu ukatafuta mafanikio. Inawezekana, lakini ni miscalculation ambazo tunazifanya.
Okay.
Kuna sehemu kuna miscalculation ambazo zinafanyika. Kutaka kumaliza ile idadi. Leo hii unaona Diarra ana mechi kubwa, ana mechi ndogo. Umeona golikipa yule?
Yes.
Amekwenda mali mizima.
Yeah.
Hapa Tanzania leo tunazungumza hapa, Yanga wana mechi nyingi sana.
Ndio.
Wanashinda kwa sababu yake.
Kabisa, very sure.
Hiyo ndio quality.
Yeah, hiyo ina upinzani.
Yaani hao washambuliaji wa ndani hawa anawamudu kishenzi. Kwa sababu anasema akili yao kumfunga kwenye kazi, kuwe kuna collective mistake.
Yeah.
Sasa ndio kipa kimataifa.
Okay.
Mwangalie Okwasi. Anajafanya kwenda namba 2 kule, anapokichafua kwenye ule upande. Hujui kama ni beki, hujui kama na pale bado ametoka majeraha. Sasa hizo ndio quality. Sasa tusianze kudanganyana tu hapa, usajili zetu si nani, si Ekua, si nani, si akina Aura, hao wote si wachezaji wa kawaida sana. Sio kwa sababu wewe sio hakuna wachezaji hapa. Sikia nichokwambia mimi, kama unataka bingwa Afrika hakuna, utabahatisha tu nyumbani, lakini hawezi kukupa kitu.
Hatari. Mimi nimekupata vizuri kweli kweli Dominic SALAMBA, na elimu yako imesomeka vyema juu ya sajili ambazo zinatakiwa zifanywe na klabu ya Yanga, dirisha kubwa na maboresho ili waweze kufanya vyema kweli kweli, hasa kwenye upande wa kimataifa, lakini pia kwenye mashindano kadha wa kadha yakiwemo ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mambo ni mazito kweli kweli. Umepata kumsikia Chifu akiendelea kuzungumza na kuchagiza chagiza yale maeneo ambayo yanapaswa kuwekewa nguvu. Kweli mchungu, kweli unauma, lakini ndio hivyo, hatuna namna, lazima tupokee ukweli, na ukitaka kupona lazima unywe dawa, haijalishi ni chungu ama chachu, lakini ndio hivyo tena, lazima utafute uponyaji. Mambo yamekuwa mazito kweli kweli. Bana, bado tupo studio na tunaendelea pia kupiga stori mbili tatu hapa, na sasa tunamia kwa Katelambule Yusufu mzee wa mambo vipi?
Yes.
Umemsikia pia Chifu Nzobane kama Zumfela.
Yeah.
Mimi nataka nisikie maoni yako kwenye usajili, hasa dirisha kubwa Young Africans, kwenye tetesi nyingi ambazo wanahusishwa nazo, wewe unaona ni maeneo yapi hasa ambapo wanatakiwa kuyatolea nguvu na kuweka jitihada kubwa ili wafanye vyema hasa kwenye mashindano ya kimataifa?
Kwanza kabisa kwenye hiki ambacho tunazungumza lazima watu waelewe kwamba tunazungumzia michuano ya kimataifa.
Yes.
Kwa sababu watu wanaweza wakacomment kwamba mbona anachukua makombe na kadhalika. Tunazungumzia level za kimataifa na ndio sehemu ambayo tunataka kuona kitu kipya. Kwa sababu kuchukua NBC kwa Young Africans sio story, kuchukua CRDB Federation Cup kwa Young Africans sio story, kuchukua ubingwa unbeaten kwa maana kutopoteza mchezo wote pia sio story, bali tunataka tuone timu ikifika nusu finali, finali pamoja na kuchukua kombe lenyewe la CAF Champions League.
Yes.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Young Africans wapo katika kuhakikisha timu yao inakuwa imara kuweza kufikia malengo ambayo wao wanayatamani, kwa maana kucheza nusu finali, kitu ambacho bado hatujakiona.
Okay.
Nakumbuka wakati Arsenal hii ambayo inachukua ubingwa walikuwa wanafanya sajili nyingi sana za wachezaji wakubwa kina Mesut Ozil, Alex Sanchez na kadhalika ili kuweza kufanya vizuri kuchukua ubingwa, lakini walikuwa wanakosa. Ila baadaye wakaona kwamba kuna haja ya kuchukua wachezaji ambao walishawahi kuchukua ubingwa, kuna kitu ambacho watakuja kukiongeza katika klabu. Ndio maana tukaona akaenda pale Manchester City wakamchukua Gabriel Jesus, wakamchukua Alexander Zinchenko na baadhi ya sajili zingine ambazo wamezifanya. Tukirudi kwa Young Africans, wakati huu wanaenda kwenye usajili, kitu cha kwanza lazima pia wachukue material ambao pia walishawahi kuchukua ubingwa. Kuna kitu ambacho naamini watakuja kukiongeza katika timu. Pengine labda wanaweza wasiwe labda level ya kupambana uwanjani, lakini hata kule dressing room na kadhalika, kuna ile lugha ya mwili ambayo tunazungumza inaweza pia ikaongeza kitu katika kikosi chao cha Young Africans.
Okay. Okay.
Nimeona Maxi Mpia Nzengeli ametumika sana.
Yeah.
Ukienda msimu ujao ukamtegemea mchezaji huyu aweze kukupa kitu inakuwa ni changamoto.
Okay.
Amezungumza Chief kwamba kwa level ya ndani anaweza akakupa kitu, lakini kimataifa inakuwa ngumu. Kwa hiyo unaweza ukaenda kufanya usajili wa wachezaji ambao walau wamesha kucheza hizo level, ndo kuna kitu ambacho wanaweza kakuongezea. Mengine alobaki ndo inakuaga tu fluke ambayo inatokea, na hii ipo wazi. Simba kucheza finali CAF Confederation Cup ilikuwa ni fluke. The same pia kwa Young Africans naweza nikazungumza ilikuwa ni fluke, kwa sababu wachezaji wengi walikuwa na ile uchu wa kuweza kufanya kile kilichokuwa bora. Tumeona kina Fiston Kalala Mayele, na ukitaka kuamini hilo, ndio maana hata wote walivyoingia finali kuna kundi la wachezaji wengi wameondoka. Tukianza kwa Young Africans kina Mayele, Lomalisa na kadhalika waliondoka. Hata Simba ukija karibia nusu na robo ya timu ambao wamecheza finali pia waliondoka kwa sababu walitaka kuonyesha ili waweze kuondoka.
Yes.
Sasa kwenye usajili lazima wasajiliwe wachezaji ambao level yao ni kubwa na si kujaza tu wachezaji mradi imefika. Na mbaya zaidi, sijui labda kwa wengine wanafikiria vipi, ila kwangu mimi naona sajili nyingi sana zinafanywa kwa kisiasa zaidi katika timu zetu hizi za Simba na Young Africans. Kwa maana kuna ile umeona tayari mwenzio ameshasajili wachezaji fulani na wewe unataka kuongezea.
Okay.
Kwa hiyo ni wakati sasa wa kutoka huko na kusajili wachezaji kwa tija na sio kufurahisha watu. Ndio maana tumepiga hesabu hapa katika bilioni 6 ambazo labda zinaweza zikawekwa kwa ajili ya usajili. Unaweza ukachukua wachezaji wachache ambao wanaweza kaja kukupa kitu. Mfano kama sasa hivi unataka kwenda kufanya usajili wa wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu, nadhani njia nzuri kwanza uanze kuangalia zile timu walau zimecheza hata nusu finali, zimecheza finali, zimechukua ubingwa. Mule ndani ndo unaweza ukapata wachezaji ambao wanaweza kukupa kitu. Ndio maana leo hii umeona Simba wameenda Mamelodi Sundowns, umeona ameenda kumchukua Rushine De Reuck, amekuja ameonyesha kitu. Kwa hiyo kwa Young Africans pia ni wakati pia wa kuleta wachezaji ambao wamefika katika hizo level ambazo wanataka kufika. Nadhani kuna kitu ambacho wanaweza wakakileta na wakakiongeza kwenye timu kuliko kusajili rundo la wachezaji wengi alafu mwisho wa siku unaona kwamba tunakosa kile ambacho watu wengi wanakitamani kukiona.
Na hapa ndani nimeongezeka Talambula amegusia kitu.
Yes.
Just imagine Lucien Derok South Africa amekosa soko.
Yeah. Ndio.
Unaelewa?
Yeah.
Yaani amekosa soko lakini amekuja Tanzania ni among of the best defender. Yaani ambayo kila ukiamka unamhitaji.
Sasa inakupa tafsiri gani? Sisi bado. Hujanielewa?
Na kupata uzuri
Yaani maana yake sisi bado sana kwenye kusajili. Yaani mtu ambaye ametoka majeraha, amekosa kwa changamoto, amekuja kwako, amekuja kuwa ni jiwe kula pembeni. Unanielewa ninachozungumza?
Nakuelewa.
Kwa maana yake ni lazima tuweze kuona namna ya ku-excel kwenye eneo la usajili. Kuna siku nilizungumza kwamba ili siku ukiona siku imefika hatua Yanga na Simba wanaweza kuwania mchezaji kiukweli, acha hizo propaganda za uongo basi. Nawe kwa namtaka hizo uongo, acha hizo uongo sasa. Sio kwa namtaka Mamelodi, huo ni uongo. Yaani serious, Mamelodi anataka mchezaji, Ali anataka mchezaji, Wydad anataka mchezaji, sawa?
Yeah.
Express anataka mchezaji, Pyramid anataka mchezaji, na Yanga naye anasema anataka mchezaji. Na Simba na Yanga wakafanikiwa kumchukua. Hiyo ndio level kwenda kwenye michuano ya kimataifa kufanikiwa.
Okay.
Yaani kwa mchezaji yuko Mali. Mamelodi wanapeka bili. Simba naye atuma bili offer. Alafu wanamchezesha anakuja Simba. Ya ukweli ukweli, sio ya uongo uongo hii ya kwamba sio Kante alikuwa anatakiwa Barcelona, hii achana nayo hii. Unaona? Hii itakupoteza. Yaani tuzungumzie ile ya ukweli, Sio nataka Spain, hii achana nayo, hii ya uongo uongo achana nayo.
uhalisia.
Ikifikia siku hiyo tukawa tuna uwezo wa timu zetu hizi mbili wa kubato. Kocha wanamtaka Yanga, wanamtaka Ali. Kocha huyo mmoja.
Yeah.
Tukifikia level hiyo, hata kama Ali pengine ni dili kubwa sana. Tuzungumzia hawa kina Mamelodi ambao Mamelodi sawa anaongoza kwa bora Afrika, lakini still hajafikia level ambayo alifikia Ali kama kitaasisi.
Okay.
Unaona? Zamalek hawa tunazungumzia hawa, Pyramid hawa tunazungumzia Berkane, Wydad Casablanca Esperance, tufike hiyo level.
Okay.
Lakini sio hiyo level ya kuchukua vijana ambao whether ndio wanakwenda kwenye kufanikiwa au wale ambao wapo katika majeraha wanatafuta kuweza kurudi.
Yeah.
Itakuwa ni shida, itakuwa ni shida sana.
Changamoto. Hatari kweli kweli. Bwana Katalambula, bado na cha kujazia hapo?
Cha kujazia nadhani ni wakati sasa pia nizungumze na mashabiki pamoja na wanachama wa hizi timu. Kwa sababu wakati mwingine inabidi tu balance. Ujue viongozi hiki ambacho tunazungumza pengine labda na wao wanatamani kufanya hivyo.
Yes.
Lakini wanashindwa kuzungumza kwa sababu sisi wote ni mashahidi. Hata wakati tunawapa taarifa kwamba mchezaji huyu anatakiwa, wachezaji wenyewe zile shauku zao, makelele yao, pengine labda ndo yanafanya pia viongozi nao waishi mule ambapo wanataka wao, kwa sababu hizi timu ni za kwa wao, timu hizi ni za wanachama, sio za mtu binafsi. Kwa hiyo ni wakati sasa wa mashabiki pia wapate hiyo elimu na wajue nini hasa ambacho kinahitajika kwenye timu zao. Kama viongozi wakasema tunasajili wachezaji watatu natosha, basi natosha. Nakumbuka kuna msimu Simba walisajili wachezaji, Young Africans wakawa kama medelay. Kuna mengi sana kanazungumzwa, mara timu haina pesa, mara hivi na hivi. Kumbe wakati mwingine viongozi wanakuwa tayari wamesharidhishwa na hawa ambao wamewasajili, lakini ile pressure ya nje pia inaweza kufanya viongozi warudi sokoni. Sasa kisharudi sokoni, unakuta wakati mwingine ndo wana panic, wanawaleta wachezaji ambao unakuta na wachezaji ambao wanakuja wanakuwa hawapati nafasi, wanakuja wanazidiwa uwezo hadi na wachezaji waliopo na kadhalika. Kwa hiyo ni wakati wa wanachama pamoja na mashabiki wa timu hizo zote mbili kuungana na viongozi wao na kuona kile ambacho kinafanyika kinakuwa sahihi kuliko kupiga makelele, kuona kwamba ukiona mwenzio kasajili na nyie mnaanza kupiga kelele, si tunasajili lini? Hii tutajikuta tu tunaenda hivi hivi tu, wachezaji wetu wanakuwa kawaida na tunafika level za kawaida, kwa sababu ujue kucheza finali ya CAF Confederation Cup, yani sio kitu cha kujivunia.
Yes. Okay.
Yani Simba na Yanga sio kitu cha kujivunia.
Yaani michuano ya kombe la shirikisho kwa Simba na Yanga sio, yani sio mafanikio
Yeah.
kabisa.
Yaani ni michuano midogo sana.
Yeah.
Okay.
Ndio unakuta hapa Ali anapambana sasa, hataki kwenda kule. Kwa sababu Ali ameangukia kule.
Yeah.
Ameshika nafasi ya tatu.
Okay.
Anapambana, amefungua mpaka amefungua kesi kwenye shirikisho soka la Afrika na mpaka kasi akilalamikia kutaka Zamalek aweze kuondoshwa kwenye michuano. Kwa sababu yeye anahisi kwamba astahili kucheza
Kombe la shirikisho.
Yeah.
Sio kombe lenye hadhi yake.
Hatari
Na ukiangalia kwa ukubwa wa ligi yetu na renki tuliofikia saa hizi, kwa Simba na Yanga kwenda kule sio sehemu ambayo ukajivunia.
Yeah.
Sasa tumefikia hatua kuweza kupambana huku kwenye klabu bingwa.
Na kufikia watu. Kitu kesho tulikuwa tukijinasibu kwamba timu zetu zimekuwa zina uwekezaji, tuna matajiri wakubwa, huko tuna GSM, huko kuna tajiri namba 1 kwa upande wa Tanzania na ipo kwenye top 10 ya Afrika.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa why?
Mm.
Yani why? Yani mimi naona kwamba kuna sehemu ambako bado tutengeze mjadala, sawa, tunao matajiri kweli wanatusaidia kwenye michuano ya Afrika.
Mm. Yeah. Mm. Hatari.
Kwa sababu unajua kusajili wachezaji wa kigeni hawana zungumzia, hata Dodoma Jiji wanao
Yeah. Kabisa.
Kabisa.
na hawana Mo, hawana GSM.
Mm.
Si unaelewa? Hata Mashujaa nao wanao,
Nakupata vizuri.
Yeah.
Yes.
na ukiangalia utofauti wao sio mkubwa, sema wanaimbwa sana na wanajituma.
Yeah. Yeah, hata Singida wanao.
Sahihi.
Ukimchukua Andy Bikoko yule mimi binafsi huwezi kumkompea na Asinki.
Mm.
Bikoko yule huwezi kumkompea na Asinki wala Ismail Toure.
Yes. Mm.
Kiukweli ukweli, yani kama ndo serious beki wa Dodoma Jiji yule.
Mm.
Kwamba ukamchukua yule pale, ukamchukua Asinki, ukamchukua Toure ya Sinani yule Ismail Toure sio Simba.
Ismail Tule.
Yule beki bora kuliko wote wawili nakwambia. Ila kwa sababu wao wako Simba na Yanga, kamera zinawamulika kila siku, maandalizi mazuri, hawadai mishahara, wanaishi vizuri, ndio unachukua na kile.
Mm. Okay.
Sasa wale mbona hawana Mo, hawana GSM na wanachukua wakina kina nani yule, kuna Kibuta, Samuel Kibuta.
Mm. Na ngoma isambe. Yeah.
Kibuta.
Yule ni Mtanzania yule.
Bwana Kibuta. Mtanzania Bwana Kibuta.
Tanzania.
Kuna mwingine ndo nani, kuna mwingine yuko tena pale. Anaitwa nani yule? Mtanga sio Mkeng sijui.
Wa timu gani?
Namba 6.
Wa timu gani?
Namba 6 nanili.
Wa Dodoma Jiji.
Ndio afa na mwili.
Mwili. Yuko mmoja pale namba 6 pale Dodoma Jiji pale.
Yeah.
Mm.
Sio mzuri kwenye kanisa maji.
Mkongo yule.
Anakiwasha tu. Kwa hiyo kumbe sasa yaani ni nini yani? Au kwa sababu wao wanapanda ndege kwenda sehemu fulani.
Mm.
Manganga, Samba na Manganga.
Munganga.
Munganga ya.
Samuel Munganga anakiwasha vizuri tu.
Munganga. Yeah.
Sasa yule Munganga na hata kama ni mzao na Damaro. Si Munganga.
Munganga jezi yake nambari 27.
Sasa. Kwa hiyo nafikiri uwepo wa matajiri hawa ambao wana yani vifadhili timu kama wana udhamini whatever,
Mm.
Yeah.
maana bado hajafikia hatua ya kuwa na wawekezaji kwa sababu michakato haijakamilika, uendane na ukubwa wa hizi timu.
Yeah. Mm. Okay. Sawa.
Ya lazima uweze ku-excel ili tuanze kuona ile potentiality ya juu.
Mm.
Sawa, of course leo utatuambia wanalipa mishahara, wanafanya nini, lakini kiu ya Watanzania ni kuona kwamba hizi timu zikifikia.
Mm.
Na mimi nilikuwa natamani sana kuona Yanga wakiwa wanakwenda kubeba ubingwa wao wa Afrika wakasherehekea kwenye uwanja wao.
Mm. Itakuwa jambo zuri kweli kweli hilo.
Yaani waingie kwenye uwanja wao wakiwa na ubingwa wa Afrika.
Yes. Wa Afrika, okay.
Na inawezekana kama tu wataweza kustrategize hasa kwenye kufanya budgeting na mgawanyo mzuri wa fedha kwenye usajili.
Yeah, kabisa. Mm. Okay.
Hii fedha ambayo imetumika kwenye kusajili wote niliokutajia hao ndio kuondoka hawa, ungeweza kutuliza kichwa, ungepata watu wanne watano wa maana zaidi.
Mm.
Sasa ona Okello leo anachokifanya kile.
Mm. Yeah. Na inasemekana Okello usajili wa fedha nyingi sana. Yanga fedha imewatoka pale.
Na umelipa kwa sababu nani, Mlindo sio mtu, Mlindo sio nani, Mlindo wa Uganda sio mchezo.
Yes. Mm. Yeah.
Ni tajiri kubwa pia, auzage mchezo wake katika maeneo ya kawaida.
Mm.
Wametoa hela nyingi, lakini simuona impact.
Yeah. Kabisa.
Ni promising player ambaye anakuwa yani.
Mm.
Yaani unamuona kesho, unamuona kesho kutwa anajenga. Ndio watatu wakaanza kumkompea, sio mechi kubwa yule, yeye anakuwa yule.
Bado.
Bado anaendelea kukua. Msio mna haraka.
Kabisa.
Wala anaendelea
Kukua. Bana, 40 dakika zimekatika toka tuanze kuzungumza hapa, na sisi tunaona tuweke nanga hapa kwa leo. Tutakuja tena kuzungumza wakati mwingine, mimi pamoja naye Dominic SALAMBA, Chifu Nzobane kama Zoom Fela, bila kusahau Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, Anko Vuma Zela Busara nyuma ya kamera amehakikisha tunaonekana na kusikika vyema kweli kweli. Nikupongeze na nikushukuru kwa kuwa nasi, hakika endelea pia kutuchagua kwa sababu sisi tumekuwa waaminifu kwako, na ndio maana kila siku tuko hapa kwa ajili ya kukutumikia. Itoshe kusema waila lika masalam.